Global Exclusive.
Exclusive interview na Ahmed Ally, yeye ni afisa habari wa Simba Sport ama mabingwa misimu minne mfululizo katika ligi kuu ya Tanzania. Niko hapa naye na atazungumza mambo mbalimbali kuelekea katika mchezo dhidi ya US Gendarmerie, mchezo wa mwisho ambao pengine Simba wakishinda watakwenda katika hatua ya robo finali, na pengine wakishindwa sasa, jambo ambalo watu wengi hatuombei liwe hivyo, watabaki katika ama watakuwa wamemaliza safari yao katika michuano hiyo. Naitwa Irene Kilango, nyuma kamera ipo Esther Msofe. Hii ni Global TV. Ahmed Ally,
Naam.
karibu zungumze. Takriban muda mrefu kidogo hujazungumza. Simba imetoka kucheza dhidi ya Berkane.
Irene basi tumezungumza juzi tu airport.
Sasa mashabiki wa Simba wenyewe wanataka kugusia kila siku.
Ah, ese. Yap, tuko mapumziko, tuliwapa nyota wetu mapumziko kidogo. Hasa wale ambao hawana majukumu ya timu za taifa, lakini wale ambao wapo kwenye majukumu ya timu ya taifa wenyewe wameendelea kutumikia majukumu yao. Lakini tarehe 27 saa 6 kamili mchana nyota wote wa Simba watajiunga rasmi na kambi yetu pale Mbweni kwa ajili sasa ya kuanza rasmi maandalizi ya kumvaa Union Sportive Le Gendarmerie Nationale US Gendarmerie. Ni mchezo ambao sisi kama Simba tunaotolea macho kweli kweli. Pumzi yetu yote tumeielekeza siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 4, akili yetu yote tumeielekeza tarehe 3 ya mwezi wa 4. Kila kitu chetu wana Simba kimeelekea tarehe 3 ya mwezi wa 4, imeelekea huko kwa ajili ya kumsubiri na kumvaa US Gendarmerie. Hakuna tunachowaza zaidi ya mchezo huo. Tunalala Gendarmerie, tunaamka Gendarmerie, tunapumua Gendarmerie, tunafikiria Gendarmerie. Ni mchezo ambao hakuna option nyingine yoyote zaidi ya ushindi siku hiyo. Hakuna tunachokitaka kingine chochote zaidi ya ushindi siku hiyo, na ndio maana tarehe 27 mapema kabisa vijana wanaripoti kambini na moja kwa moja tunaanza kujiwinda na mchezo huo.
Hali ya wachezaji ikoje baada ya nyinyi kuwaruhusu? Kabla ya kuwaruhusu, najua mlijua kwamba majeruhi wako wangapi, wangapi ambao mpaka sasa wanakaribia kujiunga kama kina Hassan Dilunga wanaendeleaje?
Ya, kwa Hassan Dilunga niwaambie tu wana Simba kwamba uwezekano wa kuwa naye kwa msimu huu ni mdogo sana, kwa sababu jeraha lake lilikuwa kubwa kidogo. Lakini wote waliosalia niseme tu kwamba wako timamu kweli kweli. Hadi tunakwenda hii break, majeraha pekee ambayo tulikuwa naye alikuwa ni Sadio Kanouté na ilikuwa ni jeraha la kucha, na ndio maana hakucheza mchezo uliopita, lakini tunaamini mpaka tunarejea tarehe 27 atakuwa amesha recover vizuri. Kwa hiyo wamepewa program ya kufanya wenyewe wakiwa nyumbani, na tunaamini kabisa tarehe 27 tukirejea watakuwa wako vizuri, na hapo sasa mwanzo wa kuelekea tarehe 3 ya mwezi wa 4 inaanza rasmi.
Ukitazama kikosi cha Simba, unakaa nao wachezaji, umesafiri nao mara zote, unaona ni spirit ya kiasi gani wanayo ama morali kiasi gani ambao wako nayo kwa ajili ya kupata ushindi katika mchezo huu, hatimaye kutinga katika hatua ya robo finali?
Simba ni kama zile shule zenye vipaji ambazo mwanafunzi ukichaguliwa tu kwenda hiyo shule unapata message kwamba natakiwa nikafanya vizuri kwa sababu nimeenda kwenye shule yenye vipaji. Ndivyo ambavyo Simba ilivyo. Wachezaji wakishakuja Simba tu wakiangalia mafanikio ya historia ya Simba na ubora wa Simba, wanapata morali kwamba hapa natakiwa nifanye vizuri ili kufanikiwa. Lakini wakiangalia mauzo ambayo wenzao waliuzwa wakapata hela nyingi kwenda kwenye klabu kubwa, na wenyewe pia wanapata motivation ya kufanya vizuri. Kwa hiyo niseme tu kwamba tangu day one mchezaji anaingia Simba, anaingia akiwa na furaha kubwa kweli kweli, anaingia akiwa na matumaini makubwa kweli kweli, anaingia akiwa na motivation ya hali ya juu, akiamini kwamba yupo klabu kubwa, yuko sehemu kubwa, na yeye pia anapaswa kufanya mambo makubwa.
Haya, wakati mnaenda kucheza na ASEC Mimosas na hatimaye kupata matokeo ambayo hayakuwa mazuri kwa Simba lakini pia kwa Tanzania, mambo mengi yalitokea, habari nyingi zilizuka, lakini nikasema kwa nini nisimfuate afisa habari wa timu ili nipate kufahamu ukweli. Wana Simba pia wanatamani kufahamu ukweli juu ya Ki Aziz.
Kuna tetesi zozote kwamba pengine msimu ujao atatua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi?
Ki Aziz ama AZIZ KI ni mchezaji mzuri sana, ni mchezaji mwenye hadhi ya kuchezea Simba na yeye mwenyewe anaipenda Simba. Ni mchezaji ambaye angetamani kutimiza ndoto yake ya kuichezea Simba. Hakuna chochote ambacho kinaendelea kati yake na Simba Sports hivi sasa, kwa sababu tupo kwenye mashindano, lakini muda si mrefu ligi itamalizika na dirisha la usajili litafunguliwa. Tunaamini kabisa kwa ubora wake, kamati ya usajili ya klabu ya Simba tunaamini kabisa itakuwa imevutiwa, kocha atakuwa amevutiwa, na kama itakuwa ni hivyo basi tutaanza vita rasmi ya kuanza kupambana kumnasa. Kwa upande wa Adebayo kwa mfano, siku ile ile baada ya kumaliza mechi Niger, mwenyekiti wa timu Salim Abdalla Try Again Mwamba akamuita akazungumza naye. Kwa hiyo niseme tu kwamba kama kila kitu kitakuwa sawa na kama hakutokuwa na changamoto yote, na sana sana mwalimu akimtaka, kwa sababu AZIZ KI amecheza na mwalimu mechi mbili kamuona, lakini pia mwalimu amekuwa akiangalia mechi mbalimbali za ASEC Mimosas. Kama mwalimu atapendekeza kwamba huyu namhitaji, Simba tutaingia vitani.
Kwamba hakishindikani kitu.
Mbele ya Simba Sports Club hakuna kinachoshindikana. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sisi timu ambazo zinaweza zikatusumbua kwenye masuala ya usajili ni timu za Afrika ya Kaskazini. Sijui umenielewa eh? Timu za Waarabu unaweza kusema hivyo. Na sana sana ni Al Ahly, Pyramids, Zamalek, Wydad, Raja, wale ndo wanaweza tukashindana nao kwenye usajili. Afrika Magharibi hakuna mtu ambaye anaweza tukashindana naye, kwa sababu Afrika Magharibi ugumu wao upo kwenye timu za taifa, lakini kwenye ngazi ya vilabu hakuna ugumu wowote. Kwa hiyo mchezaji wa Afrika Magharibi kama hana ndoto ya kwenda Ulaya, ndoto yake itakuja kuwa Tanzania, itakuja kuwa Simba Sports. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kama mwalimu atasema anataka AZIZ KI, atavaa nyekundu na nyeupe msimu ujao.
Okay, wanasimba pia wanatamani kufahamu kuna wachezaji ambao wataachwa pengine msimu huu kumalizika, tunaona mikataba yao ipo mwishoni. Na Joash Onyango, kuna Pascal Sajiwawa, kuna BENARD MORRISON, kuna TADDEO LWANGA, kuna MEDDIE Kagere na wengine. Hao ni baadhi yao tu. Kuna mpaka sasa kuna taarifa ambazo unazo afisa habari na ukawaambia mashabiki wa Simba?
Wachezaji wengi wapo wanamaliza mkataba, lakini kwa sasa hatujaanza kufanya mazungumzo na mchezaji yeyote. Tunakwenda mpaka mwisho wa msimu, tutakaa na mwalimu. Mwalimu atatoa ripoti yake ya kimaandishi. Mwalimu atapendekeza nani anamtaka, nani hamtaki. Mchezaji ambaye mwalimu atasema huyu simhitaji, Simba Sports Club tutampa mkono kwa heri. Na hayo ndio maisha ya mpira duniani kote. Mchezaji ambaye mwalimu anasema huyu namhitaji, Simba Sports Club tutaendelea naye. Mchezaji ambaye mwalimu anasema huyu simhitaji na ana mkataba na Simba, taratibu zitafuatwa za kuachana na huyo mchezaji kwa halali. Kwa mimi niseme tu kwamba wanasimba wasiwe na wasiwasi. Wapo wachezaji wengi ambao wanamaliza mikataba yao. Katika hao wanaomaliza mikataba yao, mapendekezo ya mwalimu ndiyo atakayoamua nini tufanye. Mwalimu akisema kwenye kikosi changu sitaki aondoke hata mchezaji mmoja, basi wote tutaongezea mkataba na maisha yataendelea. Mwalimu akisema katika hawa waliomaliza mkataba namtaka huyu simtaki huyu, au katika hawa ambao hawajamaliza mkataba simhitaji mtu, tutampa mkono kwa heri. Kwa hiyo tusubiri, muda utafika, kila kitu kitawekwa hadharani, nani anaingia, nani anatoka.
Zilianza kama tetesi kwamba Chama huenda akarejea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia atarejea Tanzania baada ya kusajiliwa kule Berkane Morocco. Lakini hivi sasa tetesi zinamuhusisha nyota wa zamani wa Simba Luis Jose Miquissone ambaye yupo Al Ahly. Kuna mambo yote ambayo yamekaa vizuri kwa upande wenu baina yake na Simba, lakini pia labda msimu ujao atakuwepo Msimbazi?
Luis Miquissone, sisi tunafahamu Luis Miquissone ni mchezaji halali wa Al Ahly. Kama itatokea Al Ahly wanahitaji kuachana na Luis Miquissone kwa sababu yoyote ile, Simba Sports Club tutamuulizia. Kama atakuwa yuko tayari kurejea nyumbani, Simba Sports Club tuko tayari kumpigania, tuko tayari kumrejesha. Hakuna mwana Simba asiyefahamu ubora wa Jose Luis Miquissone. Hata ambao sio wana Simba, Hawatamani Miquissone arejee Simba Sports kwa sababu wanafahamu mateso yatarejea. Huku Luis Miquissone, huku Sakho, huku Banda, huku Morrison, chini kuna Chama, balaa zito hapo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kama atakuwa anapatikana sokoni Miquissone, kama Al Ahly wanasema wanataka kuachana naye Miquissone, chaguo letu la kwanza litakuwa kwa Miquissone, na tunaamini Miquissone atakuwa yuko tayari kurejea nyumbani. Hapa ndiko ambapo amepatia mafanikio na hapa ndiko ambapo patamfikisha mbali zaidi. Atarejea nyumbani ikiwezekana, na tuko tayari kumpokea. Hatuwezi kujificha kwamba hatumhitaji, hatuwezi kujificha kwamba hastahili kucheza Simba. Ni mchezaji ambaye anaweza kucheza Simba na anaweza kuifanya Simba kuwa kubwa zaidi ya hapa, kwa sababu tayari ameshafanya hivyo.
Mwisho kabisa, nimetoka kwa mzee Mchacho na amesema kwamba Yanga kwa vizuri sana na huyo Mayele. Sisi tuna jambo letu msimu ujao. Pengine yanaweza akatokea ile ya BM3 kwamba mambo yakabadilika.
Mpira ni mchezo wa hela tu. Yes. Mpira ni mchezo wa hela. Kwa hiyo na kitu kimoja ni kwambia wachezaji wengi wengi hasa wakubwa wanatamani kuichezea Simba.
Mayele naye yumo kwenye listi.
Kama ni mchezaji mkubwa na uhakika natamani kuchezea Simba. Ni mchezaji gani unadhani hatamani kucheza hatua ya makundi ya kombe la shirikisho ama ligi ya mabingwa? Ni nani unadhani? Hakuna. Kila mchezaji anawaza hivyo, kila mchezaji anatamani hivyo. Na ni klabu gani itakusaidia kutimiza hilo Tanzania? Ni Simba Sports Club. Kila mchezaji mkubwa anatamani kuchezea Simba Sports Club. Niseme tu kwamba kama kuna mchezaji mkubwa yuko sehemu nyingine huko na tukaona huyu anaweza kutusaidia kwenye mipango yetu, Simba Sports Club hatusiti kumuingilia, hatusiti kumvagaa, hatusiti kumchukua. Tukijiridhisha anaweza kutusaidia.
Ongea na mashabiki wa Simba sasa mwisho kabisa.
Ya mashabiki wa Simba, tunaendelea na maandalizi mdogo mdogo kuelekea mechi yetu ya tarehe 3 ya mwezi wa 4, na muda si mrefu tiketi zitaanza kuuzwa. Na safari hii tumeweka viingilio rafiki zaidi ni 3,000, 10,000, 20,000, 30,000. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, tutaanza kuuza tiketi mapema ili tuingie kwa wingi uwanjani. Muda si mrefu tutawaambia tunahitaji mashabiki wangapi, na kama kawaida yetu tukishaingia uwanjani, kama ambavyo tulimfanya RS Berkane akapagawa akachachawa, atushinde huyo Gendarmerie, tuje kwa wingi uwanjani, na kama kawaida ni masongi yetu kwa kwenda mbele, tunawapagawisha, wanapagawa, tunawafunga au robo finali. We are Simba Sports.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Global TV, huyo ni AHMED ALLY, afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba. Naamini ulikuwa una utata na maswali mengi yamejibiwa hapa kuhusiana na swala la Ki Aziz, kuhusiana na swala la Adebayo, kuhusiana na swala la Luis Miquissone kurejea katika klabu ya Simba, lakini pia kuhusiana na swala la Mayele kule. Mzee Mchacho amezungumza kwamba anatamani Mayele aje Simba na Yanga wawe makini. Na kwa mwisho kabisa amekwambia hakuna swala litakaloshindikana katika hayo yote. Naitwa Irene Kilango, nyuma kamera Esther Msofe, best shooter, best sniper. Nampenda sana. Kwaheri.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.